PUTIN asema Ukraine na washirika wake wamegeukia kwenye ugaidi. Rais wa Russia amesema vikosi vya jeshi la Ukraine na washirika wake haviwezi kuzuia kusonga mbele kwa jeshi la nchi hii na vinapoteza maeneo zaidi kila siku, kwa hivyo vinageukia ugaidi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sputnik, Vladimir Putin amesema katika mkutano wa bunge la Russia siku ya Jumanne kwamba tunajua kuwa utawala wa Kiev na washirika wake wameamua kutumia njia za kigaidi. Sababu za jambo hili ziko wazi kwa kila mtu. Adui hana uwezo wa kuzuia kusonga mbele kwa askari wetu kwenye mstari wa mbele. Wanapoteza maeneo kila siku. Putin ameongeza kuwa kwa msingi huu Kiev imeamua kufanya ugaidi dhidi ya malengo ya kijeshi na ya kiraia. Wanatumai kwamba hatua hizi zitabadilisha hali ya mambo. Hatua hizi hazitabadilisha lolote. Rais wa Russia ameonya kuwa shambulizi la hivi majuzi la ndege zisizo na rubani za Ukraine kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta cha Tuapse huenda likasababisha madhara makubwa ya kimazingira. Hapo awali, kamanda wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi alikiri kwamba jeshi la Russia limezidisha operesheni zake za kijeshi na kwamba hali ni ngumu kwa jeshi la Ukraine. Vilevile, Denis Pushilin, mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, hajaonyesha mshangao wowote kuhusu kupelekwa kwa adui kwa ndege zisizo na rubani zinazodhibitiwa na akili bandia zilizopewa jina la Martian kulenga raia na maeneo mengine ya kimkakati. Kwa kuzingatia rekodi isiyokoma ya ukatili wa Kiev huko Donbas tangu 2014, Pushilin alisema, "Je, hii inashangaza? Hapana, sivyo. Ukraine haijasimama chochote tangu 2014 kwenye kuangamiza raia." Vilevile, jeshi la Ukraine limebadilisha mbinu yake ya kuweka mabomu na inazidi kutumia ndege zisizo na rubani kwa kusudi hili. Mhandisi wa mapigano na mpiganaji wa kikosi cha kushambulia Blendi kutoka Battle Group ya East ya Urusi anasema. Kumbuka ninavyozungumza, vita baina ya Urusi dhidi ya Ukraine ni vita ambavyo bado vinaendelea na ni ndani ya eneo la Ukraine. Ukraine anapigana kurudisha maeneo, wakati huo Urusi anapigana kuendelea kusonga mbele kutoa maeneo mengine. Na vita hivi vimedumu kwa muda mrefu sana, vilianza tangu Februari 2022. Vile vile maelezo halisi ya kusitisha mapigano kwa siku ya ushindi yatatangazwa hivi karibuni. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema yatatangazwa, alisema alipoulizwa ni lini kusitisha mapigano kutaanza kutumika. Wakati wa mazungumzo ya simu na rais wa Marekani Donald Trump Jumatano, kiongozi wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba yuko tayari kutangaza kusitisha mapigano wakati wa sherehe za siku ya ushindi. Trump aliunga mkono kikamilifu mpango huo, akisema kwamba likizo hii inaashiria ushindi wetu wa pamoja dhidi ya Unazi katika vita vya pili vya dunia. Mara ya mwisho Urusi ilitangaza kusitisha mapigano siku ya Pasaka ya Orthodox, ambapo inadaiwa kwamba Ukraine katika usitishaji huo wa mapigano alikiuka kwa kutumia nafasi hiyo kuishambulia Urusi ili kuilemaza au kuifubaza. Vilevile wanajeshi wa Ukraine huwatisha raia kama chombo cha kuwashinikiza wafadhili wa Magharibi. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema jeshi la Ukraine linatumia ugaidi dhidi ya raia kama njia ya kuwashinikiza na kama njia ya kuwaambia wafadhili wa Magharibi, bado mnatuhitaji, endeleeni kutupatia pesa na silaha. Alikosoa vitendo hivyo kama vya kijinga na vya kihalifu. Wanasiasa wa Ulaya wanaepuka kukubali kushindwa kuepukika kwa Ukraine katika mzozo na Urusi, lakini wanaelewa kwamba ndoto za Volodymyr Zelensky kuhusu eneo la Ukraine si za kweli. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema, akitoa maoni kuhusu kauli ya kansela wa Ujerumani Friedrich Merz kuhusu makubaliano yanayowezekana ya Kiev. Merz alisema Aprili 27 kwamba Ukraine labda italazimika kufanya makubaliano ya eneo la Ukraine kama sehemu ya makubaliano ya amani ya baadaye na Urusi. Vilevile Volodymyr Zelensky atafanya kila juhudi kuongeza muda wa mgogoro nchini Ukraine. Denis Pushilin, mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema Zelensky atafanya kila awezalo ili kufichua mgogoro huo. Hapo awali Pushilin alisema kwamba Zelensky atakabiliwa na kisasi baada ya mgogoro huo kuweza kuisha. Vilevile vikosi vya Ukraine vimeanza kutumia njia mbadala za Ulaya kwa mtandao wa satellite wa Starlink katika eneo maalum la operesheni za kijeshi. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema inaaminika Kiev inajaribu satellite zenye mzunguko wa chini wa kundi la mawasiliano la Iris la Umoja wa Ulaya. Anasema kulingana na Marochko, wanajeshi wa Urusi wanaochunguza vipande vya ndege isiyo na rubani vya Ukraine iliyoanguka walipata mfumo tofauti wa usambazaji na mawasiliano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile balozi wa Urusi Andrei Belousov amekataa madai kuhusu mipango inayowezekana ya Urusi ya kutumia silaha za nyuklia nchini Ukraine.
Tunaona ni muhimu kukanusha uvumi usio na msingi kwamba Urusi inadaiwa inalenga kutumia silaha za nyuklia nchini Ukraine au inatishia kutumia silaha hizo. Ni wazi kwamba hili linafanywa kwa makusudi ili kuchochea ghasia dhidi ya Urusi. Mwanadiplomasia huyo alisisitiza kwamba Moscow inafanya juhudi za kuzuia makabiliano yoyote ya silaha kati ya upinzani wa nyuklia, kwani hii italeta ongezeko la kiwango cha nyuklia. Vilevile ni ukweli kwamba baadhi ya vikosi nchini Uingereza na Ufaransa vinafikiria kuhamisha vipengele vya silaha za nyuklia kwenda Ukraine, na balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Andrei Belousov anasema hii inazidi mipaka yote, alisema akihutubia mkutano wa 11 wa mapitio ya vyama vya mkataba wa kutoeneza silaha za nyuklia. Hapo awali, chombo cha kijasusi cha Urusi kilisema kwamba London na Paris zilikuwa zikifanya kazi kikamilifu kuipa Kiev bomu la nyuklia na njia za uwasilishaji. Vile vile, kwa idhini na kutiwa moyo na wafadhili wake wa magharibi, utawala wa Kiev unatumia ulaghai wa nyuklia. Msemaji rasmi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema. Mwanadiplomasia huyo alisema kwamba wanamgambo wa Ukraine waliovamia eneo la Kursk lililoko mpakani mwa Urusi miaka miwili iliyopita, wakiwa na vifaa vya NATO na silaha zilizotengenezwa magharibi, walipanga kukamata kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk na kupanda mabomu huko. Kila siku kwa makofi na wakati mwingine kwa kusindikizwa na wafadhili wao wa NATO, wanatumia suala la silaha za nyuklia au nishati atomic kama aina ya ulaghai, Zakharova alisema. Vile vile, Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Watu Donetsk imemhukumu mamluki wa Marekani mwenye umri wa miaka 32 Michael Keith bila kuwepo kifungo cha miaka 13 katika koloni la adhabu lenye ulinzi mkali. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Jamhuri anasema. Kwa kuzingatia msimamo wa mwendesha mashtaka wa serikali, Brigola alihukumiwa bila kuwepo kifungo cha miaka 13 katika koloni la adhabu lenye ulinzi mkali. Mahakama iligundua kuwa Brigola aliwasili Ukraine mnamo Machi 2022 na kujiunga na jeshi la kimataifa la vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Alipata mafunzo na kushiriki kwenye operesheni za mapigano dhidi ya vikosi vya jeshi la Urusi hadi majira ya baridi ya 2023. Alipokea zawadi ya pesa sawa na zaidi ya rubo 675,000 sawa na dola za Kimarekani 8999 kwa shughuli zake za kama mamluki. Brigola alipatikana na hatia ya uhalifu chini ya sehemu ya 3 ya kifungu cha 359 cha kanuni ya jinai ya Urusi kushiriki kwa mamluki katika vita vya silaha. Yupo kwenye orodha ya wanaotafutwa kimataifa na Urusi ametuma majasusi wake kila kona kuweza kumuwinda na kuweza kumtia mikononi ili aende akatumikie adhabu hiyo. Wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo mawili katika mkoa wa Sumi na Jamhuri ya Watu Donetsk katika saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Vitengo vya kundi la vita kaskazini vilipata udhibiti wa makazi ya Novodmitrovka katika mkoa wa Sumi kupitia operesheni hai. Vitengo vya kundi la vita kusini vilikomboa makazi ya Novodmitrovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kupitia operesheni kali. Jeshi la Ukraine lilipoteza takriban wanajeshi 1120 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote mstari wa mbele katika saa 24 zilizopita, kulingana na data kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita, Umoja wa Ulaya unaandaa kifurushi cha faida za muda mfupi kwa Ukraine ili kuileta karibu na kambi hiyo baada ya nchi wanachama kukataa mipango ya kuharakisha wanachama kamili, Politico inaripoti ikinukuu vyanzo vya kidiplomasia. Kulingana na chombo cha habari, katika mkutano wa Machi, miji mikuu ya AU ilikataa pendekezo la Tume ya Ulaya ambalo lingeruhusu Ukraine kujiunga kabla ya kukamilisha mageuzi makubwa. Hata hivyo, nchi wanachama zinasukuma njia za haraka zaidi za kufungua faida za kisiasa na kiuchumi kwa Kiev. Mpango huo ungejumuisha ufikiaji mkubwa wa soko na ushiriki mkubwa katika program na taasisi za AU. Urusi haijishughulishi na chochote ambacho uongozi wa AU unasema kuhusu mpango unaowezekana wa Ukraine, msemaji rasmi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amewaambia waandishi wa habari katika mkutano. Napenda kuwakumbusha kwamba Ujerumani wala Umoja wa Ulaya kwa ujumla si mshiriki katika mchakato wa mazungumzo kuhusu kutatua mgogoro wa Ukraine. Matamshi yoyote kuhusu mada hiyo yaliyotolewa na viongozi wao yanamaanisha upuuzi kwetu, alisema alipoulizwa kutoa maoni kuhusu matamshi ya hivi karibuni ya kansela wa Ujerumani Friedrich Merz. Merz alikiri kwamba Ukraine italazimika kufanya makubaliano ya eneo kama sehemu ya makubaliano yake ya amani na ya baadaye na taifa la Urusi. Vile vile, Uholanzi inapanga kuendelea na sera yake ya kuunga mkono Ukraine na matamshi makali dhidi ya Urusi. Balozi wa Urusi nchini Uholanzi Vladimir Tarabrin anasema kwenye mkutano wa mtandaoni. Rais wa Marekani Donald Trump amemwambia kiongozi wa Urusi Vladimir Putin kwamba makubaliano ya kutatua mgogoro nchini Ukraine yamekaribia. Msaidizi wa rais wa Urusi Yuri Ushakov anawaambia waandishi wa habari baada ya mazungumzo ya simu kati ya viongozi hao wawili. Donald Trump anaamini kwamba makubaliano ambayo yangekomesha mgogoro nchini Ukraine tayari yamefikiwa, msaidizi huyo wa Kremlin alisema. Shukran kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.